Tuwatendee watu mema ili tuvune mema. Biblia inaandika kwenye Galatia 6:9, wala msichoke kutenda mema, mtavuna wakati msiotarajia. Na mimi nasema hivi wazi, kama unataka kuja kunifanya vyovyote wanifanya lolote, lakini nikifa nimesema ukweli. Na mimi hivi nadai hela yangu, hawanipi nyingine. Wamenipa eti miezi 6, mwaka mmoja na nusu. Eti katikati kwa wananiambia kuna kanuni. Mimi nimecheka kweli. Kanuni inakuja njiani. Wewe mtu anapataga mimba mwezi wa 9. Yaani baadaye mwanzoni huko katikati eti ana mimba, katikati useme ana mimba. Mimi nimeshangaa ujue, nimenyamaza hivi kimya, nitaifuatilia tena hela yangu. Lazima wanipe hela yangu. Sasa kuna matatizo makubwa ndugu zangu. Ukicheza na mbwa utaingia naye kwenye nyumba ya ibada. Ndio matokeo yake. Mbwa cheza naye ishia mahali fulani, utaingia naye nyumba ya ibada, ndio matokeo yake. Kwamba umecheza cheza sana, mwisho mtu anakuona mtu wa kawaida, anakuona akikupa kiela unaweza ukanyamaza, ndio matokeo yake. Lakini unawapata wapi nguvu kama taasisi imesema nyamaza, imekupa barua, unapata wapi nguvu ya kusimama kusema? Kuleta taharuki unaipata wapi? Uitwe wapi hiyo nguvu? Mimi yeye alikuwa, hao walikuwa Kariakoo, nimeondolewa Kariakoo pale, nimekimbia mbio mbio. Nimeitwa kabisa huyo mchawi na ofisi imevunjwa. Kwa hiyo mimi siendi Kariakoo, siendi Tanzania, na nimenyamaza. Unaipata wapi nguvu hiyo? Yaani usimame, tayari umeonekana amewafanya rahisi. Una roho za ukabila kabila zinaonekana. Kuna watu wengi wamesimamishwa, ndugu mtangazaji, wengi. Namlilia mwinjilisti wangu Heri Joshua, namlilia Kibiki huko Mlandizi Mateso, namlilia Dr. Mriuka. Alikuja pale wazo tu kusema maneno, akasema tuhuma yake mojawapo ni kumsimika Hananja. Kwani mimi gaidi? Mimi sio gaidi na sina tuhuma yote. Mimi nilisimamishwa mwaka mmoja, ndoa yangu iliharibika kabisa, nikajulikana na mtoto nje.
Kwa mwaka gani?
Mwaka 2010 na hii hapa barua, ngoja nikuangalie, 2017 hii hapa nisimamishwa mwaka mmoja 2017, yahusu mwenendo wa utumishi, na nilipigwa biti kwamba unahitaji muda kutafakari wito wako wa utumishi. Unahitaji muda wa kutosha wa kupumzika. Nipumzike mimi na mimba. Likizo ziko aina tatu: ya ujauzito, likizo ya ugonjwa, likizo ya mimi unanipa barua mimi na mjamzito, napumzika, ndio nikakataa mimi. Unaona, unahitaji hiki. Hata kuagwa nitaka kuagwa Jumamosi ambapo namaliza kupongezwa. Mimi sio msabato, nilikataa. Mimi sio msabato. Jimbo la Dayosisi kipanga uniaga Jumamosi, hiyo ratiba. Lakini kwenye usharika nimepokelewa Jumapili, unalazimisha uniage Jumamosi. Hiyo maana yake ili watu wale wasiwepo, niondoke watu wa madafu waniage na madafu na ndimu. Unaona? Lakini mimi nikagoma huyu. Mimi nikapewa miaka miwili na nikapigwa biti kwamba nisihubiri mahali popote. Lakini pia nikitaka kwenda kuhubiri nirudi kule makao makuu nimuone yeye kiongozi ambaye kiutaratibu yeye hastahiki kuniandikia barua. Katiba inasema mimi nimeajiriwa, kiongozi wetu anayetuajiri katibu mkuu. Kwa hiyo mimi nikasema haya mambo gani? Mwaka mzima watoto wangu wakashindwa kwenda shule wengine, mimi kwa sababu ya maumivu nyumbani na nyumba imeharibika nikapata ugonjwa wa moyo mpaka leo. Siruki mimi kwenye nini wala, nimeumia sana. Alafu mimi kwenye jamii nikapata fedheha, kwenye kanisa nikapata fedheha, mpaka leo watu wananitengeneza mimi mtu wa hovyo. Ndio maana mimi naongea haya. Haya ni maumivu, huu ni uchungu, watu watakufa na uchungu kwenye maisha ya kanisa. Na aliongea Dr. Hawis Mbowe Morogoro, Dr. Hawis Mbowe akasema kanisa hili kuna watu wanalia machozi ndani, tunahitaji matengenezo makubwa. Watu wakapuuza. Watu washakuwa kwenye nafasi, unajua unafikiri wanajali mtu. Tena hawa hawa wanaofukuzwa leo waliona kwenye nafasi ya juu hawajali. Hao ndio waliotengeneza Kariakoo nifukuzwe. Hao hao na wameniita wenyewe kwa upendo. Kwa hiyo tutavuna tulichopanda, tunakula matunda yetu. Na mimi nitaongea hiyo ili watu wajirekebishe. Wachungaji msikae kimya kama kondoo kuchinjwa, semeni sasa, ni wakati wa kusema. Wakati wa wokovu ni sasa, wakati wa ukombozi ni sasa. Lazima kanisa hili lipone. Hatukubali migogoro ya ovyo ovyo. Hatukubali watu wachache watuingize kwenye migogoro. Hatukubali watu wachache watuingize kwenye madeni kwenye makanisa. Mnakopa, mnajenga vitega uchumi havina maana yote. Hatukubali shule zife, hatuwezi kukubali hiyo. Mnakaa kimya, mnakubali, mnaliua, ndio matokeo yake. Na haya matokeo yanaleta maumivu sana kwa waumini, yanaleta maumivu sana kwa watu, yanaleta aibu. Serikali inatuangalia inashangaa, ujue. Inashangaa eti unakwenda mahali mpaka viongozi wa serikali wanasimamia kanisa. Hii imetoka wapi? Mimi nimelelewa kanisani tangu mtoto. Nimeona picha ya kichungaji ya Philemon Delem. Mimi nimemwona Askofu Sendoro. Hakuna mtu ambaye amelalamika mpaka leo Askofu Sendoro. Kanisa ilipo tangu mtoto nimezaliwa da nimeona. Hiki kinachotokea leo ni nini? Wamefanya mambo vile wanavyotaka wao, juu sio wanavyotaka kanisa. Wamebadilisha vitu vingi. Moja hapo ya wakuu wa majimbo wamebadilisha kwa nguvu.
Mtu anachagua watu wanaowataka. Dunia leo ya demokrasia hamna. Hakuna mtu aendelee kufanya huduma tu, ni hamna hiyo. Watu watanikasirika, wataninyima nafasi ya kuhubiri kwenye makanisa yao pote mbali. Lakini nasema makanisa yapo mengine, nasonga mbele. Na sasa hivi mimi sina haja ya huduma ya kanisa, niliacha. Sasa hizi ninachofanya taasisi za vijana wa dawa za kulevya, nyie huko kina nani njooni huko, mkiona mmeshindwa mnagombania nini huko? Mnagombania mishumaa na vitambaa. Kuna mirathi huko, njooni huku kwenye maisha, maisha bado yapo. Mimi sijanyonya kanisani. Mamangu sio kanisa, makanisa halina matiti, nimenyonya kwa mama. Kanisa halijanizaa. Kanisa nimeenda nikiwa mtu mzima huyo. Hata dini naweza nikaacha huyo wakati mwingine. Mimi nimeenda nikiwa mtu mzima. Kwa hiyo mimi mtu asinitishe kwa dini, asinitishe kwa jambo lolote. Tusishane kwa safari ya kwenda mbinguni. Tuseme kwa amani kama marafiki. Mtu akikengeuka tuseme naye kwa upendo. Sasa wakati mwingine viongozi wanakataza jambo fulani, mtu anaendelea kufanya. Viongozi wamenyamaza tu. Wanaogopa, ana vihela, anaogopa sio kuna watu wa kabila lake. Haya ndio mambo ya ajabu sana. Ndio tumefika hapa. Yote kuleana leana, kiurafiki rafiki, kimakundi makundi, watu wameingia, wamefoji vyeti serikalini, wameondolewa, kanisani bado wamebembelezwa, bado wapo juu mpaka leo. Walikuwa wamemtafuta mtu mmoja wa kabila ambalo wa kuku wa kienyeji wamwangamize, kumbe kuna watu wengine wengi wamefoji, hata yule akarudishwa juu. Hii kumbe tulifikiri ni mmoja, kumbe wengi, hata marafiki zetu wamefoji vyeti, akarudi. Watu wakasema tunahitaji rehema. Rehema iko kwa watu wachache tu. Tunahitaji huruma kama sisi wachungaji, tunahitaji huruma na rehema kwa watu wachache. Kwa watu wengine haipo. Hakuna rehema wala huruma. Kwa hiyo haya ni matokeo ya kuleana. Haya ni matokeo. Sasa wanangatana wenyewe. Ukizoea kula nyama ya mtu utakula tu. Ndio hao wanangatana wenyewe. Hapa hakuna sakata lolote ndugu mtangazaji. Hii ni sanaa iliyotengenezwa na hii sanaa inaleta fedheha na aibu. Hii ni wachungaji wamenyamaza kimya, hawasemi ukweli, wanaogopa mishahara, wanasema kiapo chetu cha kichungaji, kiapo chetu cha kichungaji mojawapo ni kusema ukweli. Tayari uko tayari uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Unaona? Uwe tayari hata uhai wako uondoke kwa ajili ya kusema kweli, na kweli itatuweka huru. Yesu alisema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kwa hiyo wachungaji sisi hatukusema kweli, anaogopa kiapo chetu cha uchungaji. Sisi hekima yetu ni kunyamaza. Hata kama unaungua moto sema oh hallelujah, glory to God. Huko unaungua ujue. Pembeni unasema pale aliniunguza kweli, mtu mbaya kweli. Lakini akiwepo unasema oh glory to God. Unaungua hata siungui. Glory to God, hallelujah. Unaungua ujue. Na ndio ulikofikishwa huko. Kwa ajili ya malezi tulitishwa tangu watoto. Kwa ajili ya kazi ukipata unaonekana kama umepata kwa neema, na mwenyewe utasikia mtu anasema mimi ni nani? Wako watu wengi waona mimi ni nani? Nimepata kwa neema. Hao watu wa neema hao. Na kweli wako watu wa neema. Unaona kaachana na mume kile ameenda uchungaji. Watu wa neema hao. Watu wa neema wengi ujue. Wengine wamefoji vyeti akiwa wachungaji, watu wa neema. Unaona? Wao watu wa neema ndio wanatuharibia kazi. Neema. Hii nimepata kwa neema. Mimi ni nani? Kazi bora kuliko kazi ya uwaziri. Wewe acha ujinga. Kazi ya waziri wewe bora na hiyo. Hiyo ya kuambia watu nendeni kwa amani ya Bwana, na kuambia baki na roho yako. Bwana akae naye, baki na roho yako. Wenzio ana hela, wewe unabaki na roho. Eti kazi bora kuliko ya waziri. Kakudanganya nani? Unaona? Hata waziri anafanya kazi ya nini ya Mungu ujue. Wewe usijione kazi yetu sisi ndio bora. No. Maana sisi hatuwezi kutengeneza mabomba, hatuwezi kutengeneza umeme. Serikali inatengeneza, mawaziri wanasimamia. Utajionaje bora? Hata vyombo tunavyotangazia ibadani vimeletwa kwa kodi ya nchi. Wewe utajionaje bora? Sisi wote bora. Tusione kama neema. Kwa hiyo mimi nikwambia hapa hamna sakata. Vitu vilivyotengenezwa muda mrefu tunakula matunda yetu ujue. Kuna ukabila isakata ameguswa mtu ambaye watu wanamtaka watu wao. Sisi tumeguswa miaka nyuma. Mimi nimepigwa barua ya kwanza miaka ile, nimepigwa barua ya pili, hii ya tatu hapa. Alafu nikapangwa mwezi mmoja. Mwezi mmoja tangu lini umepangwa? Na sijulikani natokea wapi. Nimefanya kazi miaka 25, alafu napangwa mwezi mmoja, sijulikani natokea wapi. Mimi zote barua nimepokea. Nimehamishiwa Kigogo, mimi nimeandikwa barua mpaka wamesahau natokea jimbo gani. Niko dayosisi miaka 20 na watu wamesahau natokea jimbo gani. Baada ya kuandika natokea jimbo la kati, naandikwa jimbo la kusini magharibi natokea maeneo mangu. Yaani mpaka wamesahau na jina wamesahau. Lakini mimi nimeenda tu. Sasa mimi kuku wa kienyeji huyu. Kicheche haki yangu, mwewe haki yangu, nyau haki yangu.
Kwa sakata hili linaloendelea la mchungaji Kimaro na kanisa la KKKT, kutokana na maagizo ya yeye kuweza kupewa likizo hiyo ya siku 60 alivyoaga watumishi wake na wengine mpaka kuandamana. Kuna baadhi tumezidi kusikia kwamba pengine inahusishwa na uchaguzi ambao unakaribia, kwamba kuna kitu kinaendelea hapa, kwamba wameangalia labda pengine upepo huu unaweza kumweka mtu madarakani, labda pengine tufanye namna yoyote. Hilo kwako kama mchungaji wa kanisa hilo wa zamani unalizungumziaje kuelekea katika uchaguzi? Haya mambo yanatokea.
Kwanza ukipangwa uchungaji unapewa maelekezo ujue jiografia pia Na kazi yetu. Unaweza kuhamishwa mahali popote. Uhamisho hauhusiani na uchaguzi. Kwani ukihamishwa huwezi kuchaguliwa kama unatakiwa? Kwani uchaguzi mpaka uwe mahali pamoja pale Kijitonyama ndio unachaguliwa? Unaweza ukahamishwa na ukachaguliwa. Kama unapelekwa makao makuu, si ndio umepelekwa karibu ya mbinguni? Si ndio utachaguliwa vizuri? Wewe unalalamika pale ndio karibu ya mbinguni, ndio karibu ya diocese, maanangu sio mbinguni kabisa. Lakini ndio umepelekwa eneo la karibu ya kuchaguliwa. Kwa hiyo wakati mwingine uchaguzi una taratibu zake. Ni watu tu wanachomekea maneno ya ovyo ovyo tu, hayo sio kweli. Hakuna unahusishwa na uchaguzi wala ni uchaguzi una taratibu zake. Siku hizi wanatakiwa watu wenye PhD, wakati mwingine hasa PhD ya nani, sio PhD ya nini ya kusoma, hii ya kupewa ya zawadi. Hizi ambazo tunapewa sisi kama sisi ambao kwenda shule kama kina Dr. Manyaunyau, ndio PhD unazopewa. Unaona? Wala mimi wala hayo mawazo mabaya sana hayo. Na hayo watu wanatengeneza kitu kibaya, na Wakristo wanaotengeneza uongo. Baada ya kubaki kwenye lile lile jambo lililotokea, uongo mwingi ndio shida yetu. Waongo, habari za uongo ni nyingi ujue. Tena mtu yeye anaitengeneza ujue. Wala hana taarifa, hakuna kitu kama hicho. Kuhamishwa hakuambatani na uchaguzi. Na uchaguzi anayekuhamisha ndo anayekupendekeza. Sasa utachaguliwaje? Yaani mimi ndo nakuhamisha ndo nakupendekeza ili ubishop. Hata viongozi wa nchi wana watu wao wanawapendekeza. Utapata wapi nafasi kama hujapendekezwa na yule anayekuhamisha? Yaani mtu hata kufikiri anashindwa ujue. Na wakati mwingine hajui hata katiba yenyewe. Hajui utaratibu wa kanisa, yeye anajisemea tu, anapambisha moto tu, anataka kumtakasa mtu bila sababu. Kwa hiyo uchaguzi utaupataje wewe anayekuhamisha ndo anayekupendekeza, utapataje? Yule anayeondoka kwenye nafasi kama hajakupendekeza vizuri, hajakukubali, utapataje? Halafu haihusiani kuhamishwa na uchaguzi, haihusiani. Na sisi pia sisi tumeapa kuhamishwa mahali popote, kwenda popote. Kukataa ni kukiuka kiapo chako. Ni kupoteza sifa ya kuwa mtumishi, kukataa. Lakini haya yote mimi sisemi, haya yote yamelelewa. Shida yangu mimi viongozi wameyalea. Wamejenga urafiki na ukaribu wa watu ambao wanajiona kama maarufu. Wanatoa maagizo watu wanakataa, wanaendelea. Mtu mwingine ukikataa ambaye uko karibu nao utakiona cha mtema kuni. Lakini watu wao, na baada ya muda hata mzazi mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Samaki mkunje bado mbichi. Wameleana leana ndio wamefika huko. Na watu wanapandikiza maneno ya hovyo. Haiwezekani hiyo. Hakuna uhusiano wa uchaguzi na hakuna uhusiano wa uhamisho. Kuhamisha ni sehemu ya kazi yetu. Unahamishwa popote. Mimi nitaka kuhamishwa kwenda Mafia. Lakini wakati ule unaitwa na msaidizi wa askofu wa mkuu wa jimbo Adam Kombo, walikuwa na picha ya kichungaji kina Adam Kombo, anakutengeneza. Alafu unapelekwa kwenye majimbo. Majimbo, wale viongozi wa jimbo ndio walikuwa wanatujua Hananja anafaa wapi. Siku hizi mtu mmoja peke yake anapanga watu wote huko. Na uitwe kutengenezwa, unasikia una barua tu. Una pressure, unaumwa macho, huoni vizuri, utajua mwenyewe. Wakati huo unaitwa, unaulizwa ujue unaweza kuhimili, kuna kupeleka, unatengenezwa. Mimi aliniita Adam Kombo ofisini kwake kwenda Mafia. Alinitengeneza mpaka nikamwambia usimalize hayo maneno, nipe barua. Yani alivyonitengeneza, nenda nitakuongeza mshahara, utakaa miaka miwili, niko nyuma yako, mnakunywa chai na boss. Lakini siku hizi unapokea barua kama mkomoeni. Huko huko ulipo umepigwa tu. Wala huitwi kuulizwa, wala huulizwi. Hata mke wako atakujifungua kesho, sasa hivi unahamishwa. Unapelekwa popote, haijui. Watoto wako wanahangaika na mashule kama watoto wa nyau. Wala huulizwi mazingira gani. Lakini kuhamishwa ni sehemu yetu ya kazi. Na sisi tukisema wanatuchukia sana na wanauliza huyu ametokea wapi huyu? Hayo ni maswali. Hata mchungaji ukihamia mahali unasema kabila gani? Ukimwona mtu anakuuliza kabila, hilo tatizo lingine sana hilo. Kabila gani? Unajua anataka kuona ni wa kwetu au sio wa kwetu. Huyu ni kuku wa kienyeji au kuku wa kisasa? Wanataka akusikilize kwanza, akupandishe thamani au akushushe thamani. Kabila wanataka kutambika. Sisi Nyerere alisema kabila mia ni. Mimi na wewe niangalie mimi mtu na maarifa yangu. Kabila ndio nini sasa? Yaani sisi tunaishi kwa kabila. Mbona upati kazi kwa ajili ya kabila? Unaenda kuomba kazi kwa kabila. Kwa hiyo unaanza kuuzwa kabila gani nini? Haya yote ni matatizo haya, hakuna kuhamishwa hapa, kuna ambatana na uchaguzi wala hakuna nini. Haya ni maneno watu wanapandikiza, na kwa sababu sasa wamepewa uhuru, waumini wetu wanasema lolote, kanisa la kwao. Wewe inawezekana oya oya kwa makanisa mengine hapa ya kihistoria utaona mapadri hata kama unasikia kimya kimya, au tukiwasifu hivi watu wanakasirika, wenzetu kimya kimya, au sikii waumini oya oya. Umevuruga hapa pole pole nyaku. Wenyewe wanamaliza mambo ya Vatican, unakwenda kula mvinyo basi. Unamaliza unarudi. Hapa ndio kuna oya oya ujue. Hata unamuona mtu anayezungumza pale kwenye maiki, mtoto kabisa, na unasikiza lafudhi yake ni lafudhi ya kabila, wala umuoni pale anamtetea mchungaji, anatetea kabila. Lafudhi yake mtoto kabisa.
Watu wazima wenye akili yao wamekaa pembeni wanatazama. Mambo haya sio mageni, yameshatokea. Sasa unaona kijana na watu wanashangilia. Mnashangilia nini? Kanisani kuna kuandamana. Unaenda kuandamana wodini, unaenda kupigana na watu wa wodini. Nenda Kampole mpiga debe 200 yake kama wewe mkorofi. Uone cha moto mpiga debe 200 yake kwenye kijiwe. Amepewa 200 afu wewe mpole. Wewe ndio utakuwa mkorofi kweli. Kanisani sisi wote tumekuja kwa ajili ya matibabu ya Mungu. Sisi wote wagonjwa, wengine wana ugonjwa wa kununa, una kukasirika, tumefuata majibu, wewe unafanya oya oya. Ndio mambo ya ajabu kabisa ujue. Ndio hasa uozo kwa sisi. Unaona viongozi tumelea kule nao waumini sasa tumewalea, wanafanya wanavyotaka, wanasema kanisa la kwetu. Kanisa lako. Mimi kuna kituo na kituo mlezi na vituo vingi, na kuna mlezi wa kituo kimoja kinaitwa Bethel Radio. Ninavyotangaza mlezi wa Bethel Radio alienda kuomba huduma kwenye usharika fulani. Hapa hapa maeneo ya Mbezi Mbezi, usharika kwenda kuomba huduma ya kutangaza. Wameambiwa kama mlezi wenu huyu anayelisema vibaya kanisa huyu hampati nafasi dayosisi. Anayesema hivyo mzee wa kanisa huyu. Yaani mpaka unashangaa, yani mzee wa kanisa ana nguvu kwa ajili ya mchungaji na haji kumface kibiblia kuniambia ukweli. Anasengenya kule, anawafukuza wale watu. Yaani unashangaa, wewe umepata wapi nguvu? Ukimwona mtu analeta ugomvi kanisani na nyumbani kwao kuna shida kubwa sana. Watu wa Mungu wananyenyekea kanisani, haiwahusu hayo. Ukiona wale oya oya wafuatilia hata nyumbani. Wamepoteza kabisa, hata watoto zao na wake zao wana tabu na waume zao wana tabu kubwa sana. Ukiona mtu anampiga ngumi baba yake, huyo keshalaniwa zamani, sio ile laana. Sasa ukiona mtu analeta fujo kanisani, huyu hata nyumbani ana shida kubwa. Unaona mtu kabisa anasema maneno juu ya watumishi. Ndio tulikofikisha kanisa huko. Watu wana uhuru, watu wana nafasi, wana muda kukataa watu. Halafu sisi hatupo pamoja kusema no, kama nyie mnatuletea shida tunaacha wote, muendeshane wenyewe. Unaona? Lakini wapi, kila mtu anabembeleza kabila letu, wanaye mtu wa kabila lao. Kabila lao anatengenezwa vizuri. Wewe wasikilize wanaolalamika, utajua kabila gani. Wanaolalamika. Mimi nasikia hata lafudhi asubuhi kwamba sisi tunataka baba yetu alikuwa na semina. Kwani semina ndio nini? Fuateni utaratibu. Utaratibu upo, mtu aondoke aondoke. Na mimi nataka wachungaji wakutane, wasemezane ukweli. Wakiacha hii ndio wanaharibu. Hawako salama nao, watachinjwa mmoja mmoja. Kama nyumbu. Sisi wachungaji kama nyumbu, tunaangalia mwenzetu analiwa na simba, sisi tunatingisha mikia. Simba akimaliza anadaka mwingine anatafuna. Tuulize Mliuka ameondokaje? Anaanja, mimi nasema wazi nimeondoka, sio kwamba muda umefika wa kuondoka, nimekataa hizo sarakasi. Nimeona nagombania nini? Mimi niseme ukweli mbele za Mungu. Nimeondoka kwa sababu nimeona sarakasi nyingi, nikaondoka. Wanasema amefukuzwa bila kufukuzwa, wabaya sawa, au mnafukuzana wazuri. Sababu roho itatafuta. Kimaliza huko kula mtu inatafuta. Hii ni roho kamili. Na lazima tuikatae hii roho. Ni roho kamili. Ama tunajua au hatujui. Na wakusema nani? Alisema Dr. Usi Mbowe Morogoro, wakampuuza. Hii ndio roho inatafuna. Mnatoa maagizo viongozi, watu wanapinga. Fulani asimamishwe asifanye huduma, watu wanamtumia. Yaani unashangaa kama viongozi hawapo. Nini? Kuna vibahasha, kuna viposho. Imevuruga kanisa. Ndio aibu tunaopata leo. Na akaguswa nani? Kwamba hizo jambo gani ameguswa nani?
Kuna klipu inayotembea kwamba pengine inaweza kuwa ndo sababu ya haya yote kuweza kutokea. Moja ya klipu hiyo ilizungumza, ilikuwa inaonyesha namna ambavyo mchungaji Eliona Kimario alivyokuwa anawasifia vijana wa Kiislamu. Sijui kama utakuwa umeipata.
Kwani kuna shida gani? Wao si wanadamu?
Wanasema kwamba pengine hakupaswa kufanya hivyo mbele ya kanisa, kuwaita watu pengine ni matapeli, wanaosimama madhabahuni ni matapeli, mara nini. Kwa upande wako unadhani hiyo inaweza kuwa sababu ya kutosha ya kuthibitisha kwamba kweli huyu amefanyiwa hivi, kupewa likizo kwa sababu ya hiyo kauli?
Yule si alitaja jumla. Hivi mtu hapa akija akisema wote nyewe wajinga, sasa nani mjinga? Yaani ukianza wewe kulalamika wewe ndio mjinga kweli. Wewe amesema kisayansi ujue. Wewe unalalamika ndio una shida. Ndani ya mahubiri wakati mwingine unapata mori pale, unasema lolote ujue. Na mahubiri hayahojiwi. Wewe unahoji mahubiri wewe nani? Mungu hahojiwi. Theocracy sio democracy. Theocracy Mungu hahojiwi. Akisema amesema. Wewe nyamaza, songa mbele. Jumapili ijayo hata makanisani unaambiwa Yesu yu karibu. Jumapili ijayo unaambiwa hakuna jua siku wala saa. Wala huwezi kuuliza mbona jana mlisema yu karibu, jiandae. Wewe nyamaza tu, beba ya jana, Yesu yu karibu, Jumapili ijayo hakuna jua siku wala saa. Mbinguni kuna milango ya dhahabu, usiulize. Theocracy. Nitakuuliza nenda chuo kikuu kafanya utafiti. Hapa kanisani unasema amen. Piga makofi wala ulizi kwa ajili ya nini? Unasema amen. Unahoji mahubiri. Yaani sehemu ya mahubiri yake ujue. Muiteni pembeni, zungumzeni naye. Kama mtu amekengeuka kidogo. Tunapanda mori wakati mwingine pale. Panda mori unaweza ukaambia watu daka, daka hela zinashuka kutoka mbinguni. Ndio imani hiyo.
Imani, akili ikishafika mwisho imani inasonga mbele. Daka mumeo, kwani watu wanamuonaga kweli mume anadaka? Watu wanadaka, vua vazi la magonjwa, alikuwa wapi vazi lenyewe? Bado umevaa jinzi lakini unavua mavazi yenyewe yako wapi? Kwa hiyo ndio imani, ukakosea nini? Hajataja mtu. Wamekutaja wewe ndio unakasirika au wewe ndio miongoni mwa watu. Mimi nafikiri kusema kwa namna anasema mtu kwa akili, hiyo sio sababu. Sababu watu wameleana sana. Ni kama vile hatuna watu wa kuongoza ujue. Watu wanajiendea wenyewe ovyo ovyo. Unaona, ndio sababu. Lakini kwamba yale maneno aliyosema vijana wa Kiislamu wazuri, kwani kuna shida gani? Si hata miaka nyuma tunaenda Radio Tanzania hapo, unakuta wenzetu wa imani yetu wengi kabisa hawakupi nafasi. Lakini Suleiman Hega ndo anakupa nafasi. Kwani kuna shida gani? Hata mtu akasirike ndo unasema kweli. Kuna wakati mwingine hatuko sawa sawa. Badala ya kukubali wakati mwingine kujirekebisha, unatoa macho unakasirika. Inakusaidia nini? Na umetajwa wewe? Hujatajwa wewe. Natamani akisimama mbele ya walani, wale ni watu. Kama anawasifia wote safi tu, hakuna shida. Ila sasa tatizo ni kwamba umepewa barua na unaokaa nao. Wakati mwingine barua nyingine, wakati mwingine huyu anaweza nikakubali amepewa barua ameshindwa kutii. Lakini wakati mwingine barua nyingine hazina mantiki. Moja hapo hizi hapa za kwangu hazina mantiki. Mimi atakosa humu, halikuwahi kuandikwa humu, nikapime utumishi wangu. Sasa nawezaje kutathmini utumishi wangu nikiwa nje? Yaani wewe unanifanyia tathmini, mimi mwenyewe niko nje, niko mbali. Nafanyaje tathmini? Tathmini sina wewe uwepo hapo hapo. Ungenipeleka ofisi kuu nikae pale unifanyie tathmini. Mimi niko huko Kisarawe huko. Sasa kama nakunywa pombe ya mnazi, tathmini inatoka wapi? Wewe unaona ndio uonevu. Hakuna humu hizi hapa barua ndugu mtangazaji. Hizi mbili. Hakuna neno humu kosa ambayo mimi nimeandikiwa. Ndio hayo yanayowaudhi watu juu. Ndio maana wanakosana sasa, wanakasirikiana. Hakuna tukio ambayo inaonesha wazi. Mimi pale niliitwa ofisi ya askofu, baba askofu na mkuu wa jimbo Kimambo. Sikuwahi kuambiwa kosa langu. Na Kimambo kanyamaza kimya. Mimi nachinjwa ujue. Na mimi nilimwambia hata miaka 5 mimi niko radhi. Mwenyewe kama mmeamua nikae benchi miaka 5 hamna shida. Ila usiniandikie barua. Barua ni kumbukumbu mbaya kiutumishi, itabaki milele na milele. Tukakubaliana. Nimetoka na mke wangu niko Mwenge, napigwa simu kwenda kuchukua barua. Yaani tushakubaliana pale. Ndio mambo ya ajabu sisi wa Kristo, sisi wachungaji, maneno yetu yawe ndio ndio, sio sio. Hakuna kosa humu, barua hizi hapa. Sasa inawezekana iliona hakuna kosa rasmi, ila unaandikiwa tu unasimama, hakuna kosa, ndio mtu anakasirika ujue. Barua ni muhimu kweli kama viongozi wanakuandikia. Lakini kuna nini? Na unakuta sasa huyu naye aliandikiwa barua, unatakiwa unyamaze. Naye anaenda kusema ile ni hasira, mtu ameumia. Unajua haya maisha unaishi ukiishi kwa kutegemea mshahara, akili yako yote inawekwa kwenye mshahara. Hata ukikopa unasema nitakupa mwisho wa mwezi. Ghafla umenisimamisha. Wewe usifanye mchezo. Mahali ambapo unapata chakula umenisimamisha, umenichanganya ujue. Wasimlaumu mtu. Mimi kuna mahali kwa napiga huduma napata 50,000 kila siku, nikapigwa stop ghafla. Ni siku mbili sikulala ujue. Usifanye mchezo. Mpaka nimeombewa huyu kidogo. Maana sila naota 50 huyu. Kwa hiyo mtu unapigwa stop ghafla pa unachanganya watu. Ndio mimi nilipata ugonjwa wa moyo mpaka leo moyo unasimama. Matatizo yakanipata. Maana sasa watoto unapeleka wapi? Nyumbani mke anasema wewe umesimamishwa umefanya nini? Babu umezaa wapi jamani mimi babu? Mimi hapa natembea kama nacheza step. Mwanamke nampata wapi? Lakini nyumbani hakueleweki. Watoto wamesimama shule. Jamii inaniona umekataliwa kanisani. Sio mchezo, unaweza ukasema lolote. Ndio maana tunahitaji busara sana. Tunahitaji hekima sana sisi watu wa kanisani ujue. Watu wengi usitumbue watu wanakufa, watu wengine wanaweza akafa. Ni kweli mtu amekosea, lakini unafikia wapi? Unafanya kwa ajili ya maslahi ya nani? Kwa mapenzi ya nani? Unafanya we kama nani? Mimi hapa hii niliumia sana kwa sababu hakuna maelezo. Lakini sisi tulinyamaza. Sasa sisi hatuna mtetezi. Sisi kwa kienyeji huna mtetezi. Kina mzee Kingomela hapa alikuwa kwa majimbo wamesimamishwa na uchungaji wakasimamishwa, akawa anafanya, yani unashangaa hata kanisani haendi. Anduya kurudishwa anakaribia kufa. Yaani mambo ya ajabu sana wakati mwingine, mambo ya ajabu. Mimi simtetei Eliona kwamba amefanya vizuri wala sitetei viongozi. Lakini kuna mahali tumefika. Kuna jambo limefikia, wakae wachungaji. Mimi nasema na ukweli. Watu wakitaka na sisi wachungaji wa stafu tuje sisi tunasema ukweli na hawezi kukubali twende. Hata vikao vya mkutano mkuu hatuiti. Zamani wakati wa Sendoro wanaitwa. Leo huwezi kuitwa. Mkutano wa wachungaji Morogoro, Dodoma, dayosisi zote wachungaji wa stafu waliitwa. Dayosisi hakuna aliyekwenda. Tumebaki nyumbani. Hapa ukimaliza kazi ni kama kirusi. Kwa hiyo sasa wakae wenyewe, waangalie hata taratibu za kupeleka watu uchungaji wanapatikana vipi. Waangalie taratibu za yale ambayo wanaweka maagizo wanayasimamia. Kwa wengine yanakuwa machungu, kwa wengine wanaachiwa tu. Walikuwaga mapacha wa Uganda hapa, wengine wamesimamishwa kina mchungaji Aira kwa ajili ya kuwakaribisha mapacha wa Uganda, lakini wengine wanawatumia.
Na tunaona wanawatumia kabisa, na viongozi wamenyamaza kimya. Hao wanadanganya kwamba sisi tunafarakana nao, sio kweli. Mapacha wa Uganda, wengine watu wamepigwa biti, kina mchungaji Ila walisimamishwa Rasto Ila, lakini kwa wengine waliruhusiwa kuendelea nao. Mambo yanaleta maumivu sana, upendeleo, ukabila, umakundi makundi, kubembelezana, ndio wamefika huku sasa. Huko ndio tunakokwenda sasa. Lakini wakati wa kina Sendoro hatukuyaona. Uko wapi Sendoro? Mimi nilikuwa nauliza sana, uko wapi Sendoro? Mimi miaka 500 ya Injili, mateja wangu walikuja kule Uwanja Taifa kuja kuniona, na mabango yao walikuja nao pale Kigogo. Uongozi wao haueleweki, wamegombana, wamekuja na mabango, wamekamatwa ati nachochea uovu, wakaswekwa ndani cha ng'ombe polisi, na mimi mwenyewe nikaenda nikakamatwa. Kwani tatizo liko wapi? Mimi hapa wakiandika DMP, DMP sio Dayosisi ya Mashariki na Pwani, humiliki neno DMP. Mimi nilikuwa natunza dada poa ndio D, M Mateja, P Panyarodi, wote natunza. Sasa kwa hiyo unamiliki DMP. Kwa hiyo eti nikakamatwa pia. Mimi nikawa nashangaa ujue, yani mimi mpaka leo bado nashangaa.